Kwamba tupo na ndugu yetu, au sio bana, Mr. Firewood. Karibu sana mzee.
Ah, asante asante sana.
Sema moja ya taarifa ambazo niko nazo Firewood, wewe ni miongoni mwa wale washikaji naitaga ma baby lover, sijui sio niseme ma romantic, sijui watu fulani hivi yani.
Yeah, romantic, my fantastic lovers.
Hivi ni kweli hizi taarifa ni za kweli?
Ah, hazina ukweli. Ila si unajua upendo tumeumbiwa kwa kila binadamu. Kwa hiyo yeah, we are lovers kwa watu wote.
Ah, okay.
Tofauti na zile lovers ambazo watu wengine wanaweza wakazi describe. Yeah man.
Ah. Lakini wewe pia unataka kuniambia umewahi kuchukua kwenye maisha yako ya mahusiano, umewahi kufikiria kuchukua mahusiano as poa poa tu?
Ah, sijawahi fikiria kitu kama hicho kwa sababu ukifikiria mahusiano poa poa ni kwamba still unaweza tukasema bado unakuwa haujawa grown up. Umeelewa eh? Kwa sababu unapoingia kwenye mahusiano kumbuka unaenda kuteka hisia za mtu.
Oh yeah.
Sasa lazima ujikomiti mwenyewe kwamba unakwenda kuziheshimu na kutekeleza yale ambayo yule unayechukua hisia zake atahitaji kutoka kwako.
No. Sema sawa ndugu yangu, karibu sana.
Yeah. Yeah man, yeah.
First Number ni moja kati ya ngoma ambayo uliweza kuirelease. Hiyo episode ilikuwa ni mwaka jana eh?
Yeah.
Niambie mpaka saa hizi 2020 mapokezi yake, ukubwa wake na mafanikio ambayo imeileta kutoka kwenye career yako ya music baada ya kuweza kuiachia First Number hii hapa mzee.
Yeah, hiyo ngoma ni kubwa sana. Ni kubwa sana nasema kwa sababu imeweza kunipa heshima, alafu still watu wakajua kwamba nani Mr. Firewood kupitia ngoma hiyo.
Oh yeah.
Na mpaka hivi tunavyoongea kazi zinaenda pamoja na zipo zinakuja, lakini bado watu hawawezi wakaisahau First Number kwa sababu hiyo ndio icon ya Mr. Romantic Fantastic.
Mr. Romantic.
Yeah man.
Tisha sana.
Yeah.
Sema nje ya kwamba tunafanya music leo, inabidi tujifunze pia wanangu ambao wanatusikiliza kupitia Mr. Firewood kitu kimoja.
Yeah.
Unajua ukiwa msanii unaweza ukawa una uwezo wa kutunga au sio, una uwezo wa kuamini kutunga pia kuandika, kutoa ile vocal nzuri.
Yeah.
Tujifunze kitu kimoja kutoka kwako nje ya kuwa na hivyo ili uwe msanii bora. Tofauti na haya mambo sijui ya kuandika vizuri, kuimba vizuri, kuwa na kitu vizuri. Kingine ambacho nadhani unafaa kuwa nacho as msanii na kuwa msanii bora ni kitu gani?
Mbali na kuandika, kutunga nini, kuandika, kuimba na kuzingatia vitu vingine, kikubwa nafikiri ili uwe msanii bora na uweze kuwa na sifa nzuri ni respect man.
Respect.
Lazima uwe na heshima.
Oh yeah?
Ya manake ukiwa na heshima kwanza utaheshimu muda wako, lakini pia utaheshimu muda wa wengine na utaweza kuzingatia hata nidhamu. Manake tunaposema heshima ni neno ambalo linaweza likawa limebeba maana kubwa. Kwa hiyo utakapokuwa na heshima utaheshimu muda, utaheshimu wengine, na ukiheshimu wengine tayari wewe unaweza ukatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Umewahi kutokuheshimiwa mwanangu?
Ah, zinatokea.
Na vijana wadogo wadogo.
Ipo. Unajua sasa hivi vijana wanakuta kijana na mwili mkubwa kuliko wewe, lakini akikuangalia na kuchukulia baridi baridi, kwa hiyo anakudharau, wewe dogo, wewe njoo hapa fanya hiki. Kwa hiyo unamwangalia, lakini kwa sababu wewe unajua nini unafanya na nini unatakiwa ufanye, unamwangalia na zenu una take it easy, na maisha yanasonga na mambo mengine yanaendelea.
Yeah. Oh yeah. Nje ya kutokuheshimiana hivi kawaida, labda kuna dogo janja nini kwenye music, kuna mtu ashakutokea akashinda kuheshimu kile ambacho uko nacho?
Unajua katika maisha ya kawaida kila unachofanya kuna mtu atakipokea kwa mapokeo positive, lakini kuna mwingine atakipokea kwa mapokeo chanya, ni negative.
Oh yeah.
Kwa hiyo haters hawakosekani sehemu yoyote.
Oh.
Ya, kwa hiyo siwezi nikasema kwamba hakuna mtu alishapokea hivyo, kwa sababu wapo, lazima wawepo watu ambao hawawezi waka appreciate nini unafanya. Na watu kama wale mara nyingi ndio wanaweza wakakufanya uzidi kuwa strong man. Yeah.
Sawa, kikubwa zaidi tunafahamu Mr. Firewood, so tu ya Mami Ro, I mean so tu ya First Number, pia una Mami Ro ambayo uliweza kuiachia, si ndivyo eh?
Yeah. Yeah, kuna mami lo, hello mami.
Hello Mami, yo, Hello Mami pia ni miongoni mwa kazi ambazo uliweza kurelease pia hapa na mapokezi yake kwake kwa mara ya kwanza sisi tukasema yo ilikuwa ni kitu kwako wewe pia unaweza kuzungumzia nini kuhusiana na Hello Mami?
Yeah. Yeah. Hello Mami pia ni kazi ambayo ilikuja kusupport zaidi kutoka kwenye First Number, kwa sababu watu wengi walijua kama kumbe huyu mtu yuko serious na anachokifanya.
Ah.
Hajaja kubipu ila amekuja kufanya kitu. Kwa hiyo Hello Mami nayo ilikuwa ni ngoma kubwa ambayo watu waliipokea na still wengine wanaendelea kuipokea kwa sababu wapo walioisikia, lakini bado ambao wanaendelea kufanya nini?
Kuisikia.
Kusikiliza media. Kwa hiyo mbali na First Number, Hello Mami imekuja kuboost ambapo imenifikisha hatua fulani ambayo naweza nikasema Mr.
Oh yeah.
Firewood ukipita sehemu kuna watu wanasema Mr. Fire anapita.
Mr. Firewood yule pale yo.
Yeah man.
Na kiuhalisia ipo hivyo, tumejaribu kuona baadhi ya shows ukiwa unafanya Mr. Firewood.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao tunasema mwishoni mwa mwaka pia ulikuwa unafanya fanya shows, na inawezekana pia mwanzoni mwa mwaka pia kuna show kadhaa pia ambazo umefanya.
Yeah.
Labda nje ya kufanya show hivyo unavyoitwa, Kwa mtu labda anataka kufanya kazi na wewe as a shows kama hivyo, anatakiwa awe na kitu gani kuweza kumpata Mr. Firewood?
Tunachokisema kitu kikubwa ambacho awe nacho yeye ni kwamba preparation. Anapokuwa amejiandaa, maana yake atajiandaa na mtafuta Mr. Firewood kwa sababu ya kufanya hivi. Kwa maana hiyo atakuwa amejiandaa yeye, anajua kabisa mikakati hii, na tutakapokuwa tunazungumza basi tunaweza tukajua kwamba nini kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo kama maelewano yanakuwa yako sawa, tunafanya kazi. Lakini kama inakuwa kinyume na hapo, basi inakuwa tena ni nje ya utaratibu. Kwa hiyo kikubwa ambacho mtu anatakiwa awe nacho yeye mwenyewe kwanza ni maandalizi yake binafsi.
Oh. Sema kuna moja ya story ambayo washikaji zangu wa kipande ambacho natoka waisha kuniambia kwamba eti siku hizi Mr. Firewood ameifanya mitandao ya kijamii kuwa kama sehemu yake ama kama anayohukumia kesi na mambo kama hayo mwanangu. Hizi story ni za kweli kweli eti?
Ai bwana.
Eti Mr. Firewood umegeuza eti mitandao ya kijamii ndo kama mahakama sijui pale, yani eti wewe ndo unajadili, yani kama mambo yote unaweka pale. Hivi inakaa vipi hiyo eti?
Hapana, hapana, hapana. Mr. Firewood Mr. Firewood kwenye mitandao utamkuta kikazi zaidi.
Aha.
Ya, lakini huwezi ukakuta kwamba anafanya vitu ambavyo viko nje ya kile kinachostahili kuwepo pale. Kwa hiyo kama tutakuwa kwenye chatting basi tutachati. Lakini kama tutakuwa kwenye mjadala fulani tutajadili. Lakini siwezi nikageuza sehemu ya mtandao ni kama sehemu ya kusolve au nini kufanya ni mahakama, sijui tuichukulie tuseme hivyo, sio kitu ambacho hakiwezekani.
Yeah. Oh, yeah.
Kwa hiyo still watu wanaweza kusema hayo, ni kawaida kusema, lazima waseme. Wakisema hivyo ndio inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu inakuwa jina linazidi kwenda vile vile.
Mara mwisho kwenye IG yako mwanangu ulipost kitu gani kama unakumbuka?
Mara ya mwisho kabisa niliposti ile teaser ya video.
Ilikuwa ni videos ambayo uliposti.
Yes. Yeah, nimeposti kipande cha video ambacho nilikuwa nawaweka watu attention kwamba wawe attention, kuna kitu kinakuja.
Sema moja ya posti ambayo pia unaizungumzia nipata nafasi ya kuweza kuiona kwenye IG yako, na kiuhalisia ilinishtua kidogo, sikuelewa, nikasema bali ni movie ile ni nini mzee?
Yeah. I say ile ni kazi, ile ni kazi ambayo tunatarajia pia baada ya muda mfupi tutakwenda kuiachia na tutakwenda kuwapa watu kile ambacho wanastahili kukipata.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni mapema kuizungumzia, lakini nilikuwa najaribu kupay attention kwa watu, kwa mashabiki zangu kwamba wajue Mr.
Kuweka sawa. Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Firewood kwa nini yupo kimya wakati huu, ila wajue kwamba kuna kinini anachokifanya. Kwa hiyo ile ni kazi ambayo inakuja ambayo imeambatana na video yake. Kama ulivyoona pale kwenye yeah, yes of course, na hata status zangu nyingi sehemu nyingi nilijaribu kuiweka ambapo watu wajue kwamba Mr.
IG yako pale kuweka.
Firewood nini anachokiandaa kwa ajili yetu.
Ukuwahi kudhani kwamba ukiweza kuweka kazi before hujaamua kuirelease inaweza ikapoteza ile hamu ya watu kutamani kuisikiliza, ama ukudhani kwamba inaweza ikapoteza ule ubora ambao labda ulikuwa umetegemea attention kwa vile ulivyoweka labda kwenye mitandao na kuweza kupost kila wakati kwenye baadhi ya status zako na ishikaa hiyo mzee?
Hapana, isipokuwa naamini kabisa ninaongeza hamu kwa watu, kwa sababu ile kazi sijaiweka yote, maana yake hata robo ya ile kazi haijakaa pale. Ile ni just a teaser kwamba kumwambia mtu kwamba kuna kitu kipo hivi. Kwa hiyo mtu apay attention. Kwa nampa mtu hamu kwamba ajue kwamba ni nini kimefanyika hapa baada ya hiki.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unajaribu kumdokezea mtu kitu alafu unamwacha hewani ili sasa mwisho wa siku nikwambia bwana follow link fulani, inakuwa ni simple mtu kutaka kujua kwamba kulikuwa kuna nini alichokifanya Mr.
Okay.
Fire pale.
Oh yeah.
Bali na pale tulipoona.
Unaweza kunipa nafasi ya kuuliza swali ambalo huwaga nauliza mashabiki wengi hasa kwenye komenti zako ambazo mimi nimepita mzee.
Uliza.
Moja ya swali kubwa ambalo liliulizwa, location ya sehemu ambayo umeweza kutengenezea hicho kitu. Hivi ni Mbeya pale au ni nje ya Mbeya mzee?
Hapana, ile location ni mapema sana kuizungumzia kwa sababu kazi yenyewe bado hatujaileta.
Okay.
Kwa naamini tutakapofikia kuleta kazi mzee baba, basi pia tutaipatia majibu ya moja kwa moja.
No. Yaani jamaa amegoma eti. Da. Sema da, Firewood umegoma mwanangu.
Hapana, sijagoma, ila isipokuwa at the time being kila kitu kitakuwa sawa.
Itafika. Umeona eh?
Yeah man.
Sawa, 0763872988. Niko na Mr. Firewood, mmoja kati ya washikaji ambaye ana present game ya Mbeya nini na mambo kama hayo, lakini mwisho wa siku yeye pia ni miongoni mwa watu ambao anazidi kuipeperusha pia game yake mwenyewe kwenda mbele zaidi.
Yeah man.
Lakini Firewood pia ni miongoni mwa watu ambaye niseme kiuhalisia pia anafahamu game la Mbeya linavyokwenda, au sio?
Yeah man.
Labda Mr. Firewood, mimi naona kila wakati kwa Mbeya yetu hapa kuna baadhi ya wasanii ambao wanatoka nje ya Mbeya, sio wazaliwa hapa, wanaweza wakaja nini wakafanya zao kazi au matamasha yao hivyo, then wanaondoka.
Yep.
Unadhani sisi watu wa Mbeya tunashindwaje kuyafanya haya ambao wanafanya wenzetu wanakuja kwetu wanafanya, Then wanaondoka. Mbeya tunaishia wapi? Tunakwama wapi? Ni vipengele vipi ambavyo tukivifanya inawezekana tukafanya hivi vitu ambavyo inabidi tuweze kufanya Mbeya yetu ionekane si pia tunaweza kufanya matukio makubwa ambayo washikaji wanakuja wanayafanya na wanaondoka zao.
Mimi nafikiri ni swala la wakati. Unajua tukiongelea vizuri au tukiangalia vizuri kwa mapana zaidi, kila kitu huwa kinakwenda na wakati. Na wakati wetu ambao tuliupita kidogo ulikuwa ni wakati ambao ni wa sisi kuitengeneza Mbeya yetu.
No, yeah.
Kama ukizingatia walishawahi kupita watu hapa kina Quick Rocka, kina hizo business, ndio?
Hizo.
Kwa hiyo still wale walipita lakini waliondoka. Hawakuweka misingi ile ambayo itafanya Mbeya hii mpaka kesho, mpaka leo au kesho na kesho kutwa still iendelee kusimama kwenye vitu fulani ambavyo vitafanya vitaboost au wasanii wanaokuja au wale waliopo au hata kutangaza Mbeya yetu namna gani kimusic.
Oh, yeah.
Kwa hiyo sasa sisi ambao tunaingia sasa hivi nafikiri tuna nafasi sasa ya kufanya sasa hiki ambacho umeniuliza kije kiwepo na kiwe endelevu, kisiwe mradi kimefanyika leo kiisha. Lakini still hata nyinyi media nadhani bado na nyinyi mna nafasi kubwa na mna kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu tukiangalia baadhi hata sehemu nyingine tunaona kabisa kwamba matamasha mengi media wanajaribu kutengeneza.
Ya kufanya. Tengeneza, oh yeah.
Umeelewa? Lakini sasa Mbeya still naona media zetu hilo mmelisahau kidogo. Kwa hiyo na nyinyi nao tuwakumbushe,
Oh yeah. Eh, sawa.
mliangalie na hilo ili at least mkifanya vitu ya.
Sema kuna moja story ambayo nilisikia kwako wewe pia ni msanii, si ndivyo bana?
Yeah man.
Inaonekana kweli wasanii wa Mbeya ni watu fulani ambao hamkubaliani, umeona eh? Hasa kwetu hapa. Kuna ule binafsi ya kwamba mimi kwa sababu mwanangu ni Mr. Firewood ndo nitafanya naye kazi. Na hii ndo inafanya kwamba inashindwa kutokea matukio ambayo tunaona let's say mnaweza kufanya kitu kama organization mkaunganika then mkatengeneza jambo as bwana kama tamasha na mambo kama haya, tukaona yo wasanii wetu ambao wamekutana hivi wametengeneza. Kwako wewe ukweli kufikiria kitu kama hicho, na unaamini kwenye game ya Mbeya kuna kule tunaita mgawanyiko kwamba mimi niko side ya hii na mshikaji wangu ni huyu, yani kuna kule kuvimbiana na kuwekeana matabaka ya fulani na fulani.
Mimi kama mimi Mr. Firewood siwezi kusema kwamba kuna matabaka yanapelekea hiyo kitu, ila nafikiri ni kama nitarudi tena kama nilivyosema mwanzo, ni swala la wakati. Alafu pia wasanii wenyewe kujitambua. Tutakapofika mahali ambapo tutajitambua vizuri, alafu tukajua kwamba tunatakiwa tufanye nini kwenye music, tutajua pia nini tufanye, na tutakapojua nini cha kufanya maana yake tutafanya. Sasa mpaka sasa naweza nikasema bado kuna swala zima la kujitambua sisi wasanii kama wenyewe hatujawa nalo. Lakini naamini litakuja kwa sababu changamoto za kwenye game bado ziko nyingi na zinaongezeka kila siku. Hizo ndizo zitakavyotufanya siku moja tufikie hatua hii.
Acha mimi nipige story kuhusiana na swala lako la music hususan kwenye game yako wewe kama wewe.
Yeah man.
Tumeanza na ngoma inaitwa First Number. First Number ni ngoma ambayo ina audio lakini pia video iko.
First number.
Jibu lake ni ndio au hapana?
Hiyo video iko lakini sikuirelease bado.
Tunakuja Mamilo ni ngoma ambayo pia umeirelease, pia ni audio. Vipi video iko ama haipo?
Video ipo still sikuirelease bado.
Tuna swali moja la kujiuliza, ni kwa nini hii goma jipya ambalo unataka kutuachia umeamua kulifanya pasipo kulitoa audio likaja tu vyote yani back to back, ikawa video hapo hapo, audio hapo hapo, alafu hizi mara ya kwanza ilitoka kavu kavu mzee.
Unajua tunapotafuta njia wakati mwingine haijalishi tunapita sehemu gani. Tunataka tujaribu kutengeneza njia ambayo njia ile itakuwa ni njia kwa kazi nyingine zote zinazokuja. So tulijaribu zile kuzirelease bila video kwa sababu lengo kubwa ilikuwa ni kwamba kutengeneza fan base, kwamba watu waweze kujua kuna mtu na anafanya nini. Lakini sasa tunavyokuja, kwa maana hata mashabiki wanajaribu kututext kufanya nini bwana kazi vipi? Naambia kazi zipo zinakuja. Sasa hivi hatutaki kazi, tunataka kichupa. Unaelewa vizuri? Kwa sasa tujaribu kuendana na wale ambao wakati mwingine ndio wanaotufanya tuwe hivi kama kina Mr. Firewood. Sasa nikaona okay sawa. Hizi kwa sababu zilishapita na zimeshakuwa known. Hem, ngoja tuje na huu mkwaju mpya ambao sasa huo direct watu wataufuata na video yake.
Itabidi watu wacheki nao nini.
Watu wacheki nao. Kwa maana hiyo tutakapoachia hapa nikwambia Big Star tunachele kazi, still ikaachiwe radio nyingine zote ambazo zipo TZ na channel zote.
Zinaweza karusha na mama hizo watu wakacheck nini safi.
Yes.
Sema mimi natamani kufahamu kitu kimoja kutoka kwako.
Yeah man.
Kwenye swala zima la video, kikubwa ambacho huwa unaangalia kwenye video sana au kumpa nafasi director kwenye masuala mazima ya video ni kitu gani hususan kwako wewe kama Mr. Firewood ambaye inawezekana umesha kufanya kazi za kutoka pia, lakini mwisho wa siku hii tunategemea inatoka ni kubwa kwa sababu ile tizi ambayo umetupatia mzee.
Yeah.
Tukijaribu kufikiria yule baby mama ISS sijui nimpata wapi Mr. Firewood.
Hadi hatari sana, hatari sana.
Hivi ilikuwa vipi kwanza? Sema da sawa, hebu twende huko.
Zizungumzie hiyo kwa sababu inakuja. Lakini sasa kwa kikubwa tunachoangalia katika video, kwanza tunaangalia ubora wa director.
Kwa sababu unaweza ukafanya video mtu ambaye yeye ana uwezo wa kufanya nyimbo za gospel. Unajua mtu anayeweza kufanya nyimbo ya gospel huwezi ukamweka kwenye bongo flava. Lakini inategemea na yule mtu yeye ana experience gani katika swala zima la video shooting.
Unataka kuniambia kuna washikaji mbeo waga wanafanya kazi na madirector wa gospel eh?
Ah, hapana, sina maana hiyo.
Eh, eh.
Ila nimejaribu kuzungumzia kile ambacho ulitaka ufahamu kutoka kwangu.
Haujai kuwaona kwani mwanangu?
Ah, siwezi kulizungumzia hilo bwana.
Ah, okay sawa.
Ya man, nazungumzia side yangu.
Mm. Ah.
Kwa hiyo mimi ninachoangalia ni ubora wa director, na ubora wa director ndio utakaopelekea kazi yangu ikawa kubwa na ikaenea na ikasambaa na watu wakaelewa nini nafanya.
Mm.
So siwezi nikafanya tu na kazi kwa sababu ubora wa director utaonekana pale anapotengeneza content ya nini? Ya video.
Mhm.
Yes, kwa hiyo hicho ndio kikubwa tunachoangalia.
Woza, sawa.
Yeah.
Mwanangu Mr. Firewood, tutegemee hiyo ngoma itokee lini mzee?
Aisee, nafikiri ndani ya wiki 2 hizi mzigo utakuwa on air.
Aha. Mzigo utakuwa umetoka.
Yeah man.
Sema leo kuna namna imefanyika Mr. Firewood. I hope so tutabidi tuje kucheck hiyo siku ambapo utakuja kurelease. Naomba tuwe wa kwanza mzangu, tupe nafasi hiyo basi.
Hakuna tatizo. Na mimi nafikiri mara nyingi nimekuwa, nyinyi ndio mmekuwa, unajua kwenye cost tuna kitu tunasema opportunity cost.
Oh yeah.
Soda zote ni soda, lakini unachagua soda gani unywe? Si ndio?
Ah, kwa sisi ni kama soda gani hivi?
Kwa hiyo nyinyi bwana mmekuwa ni watu ambao huwa mara nyingi nawapa first priority sana.
Oh yeah, oh yeah.
Yeah.
Iko hivyo hivyo mwanangu.
Yeah.
Sema asante kwa kuja mwanangu wa dhati, lakini kubwa kuliko pale Instagram na kucheki kama nani, lakini pia YouTube pale mzee wangu kazi zipo, wanachekiji.
Mr. Firewood, Mr. Firewood, Mr. Firewood, Mr. Firewood.
Kote ni Mr. Firewood.
Kote Mr. Firewood.
Hamnaga yale matima ma hashtags sijui nini nini. Ni Mr. Firewood.
Hizo mbwembwe nyingine hatutaki. Kwani umpe shida mshabiki wako aanze kupata tabu ya kutafuta?
Noma.
Haya, hakuna tatizo.
Dude pia umegoma kutujuza inaitwaje?
Hapana, mapema tukilizungumza watu wanaweza wakaondoka na idea.
Tutasubiria. Limefanywa kwa nani hilo? Limefanywa kwa nani?
Hiyo mwanangu ndani ya Black Dot Music, lakini likiwa limesimamiwa na Jewels.
Ah.
Sio moja.
Oh yeah.
Kuna kazi kama 7 hivi ziko hapo mbele.
Kwa huyo huyo mshikaji mmoja.
Yeah man.
Sasa likitoka ndio unijuze kwa nini Jewizi. Jipange na hilo mwanangu next time, au sio?
Hakuna tatizo.
Fresh sana, naitwa Mr. Firewood. I hope so wanangu mtakuwa mmeenjoy leo. Mimi inabidi tumalizane hivi lakini.